Big shout out sana my brother Mbosso. Juzi tumeona umechukua tuzo zinaitwa EAEA Awards za East Africa. Umeondoka na tuzo tatu Mbosso. Tuzo ya kwanza Best Songwriter Africa, alafu ya pili ni Best Vocalist Africa, ya tatu ni Best Alternative Fusion Hit ambayo ngoma yake kupitia ngoma yake ya Over. Kwa Mbosso kiukweli mimi sina doubt na Mbosso. Mimi sina doubt na Mbosso kushinda tuzo. Mbosso ni miongoni mwa wasanii bora kabisa ambao tumejaliwa kwenye game ya Bongo Flava kabisa. Ila moja ya kitu nimejiuliza jambo moja na sijaelewa, huenda Mbosso kuna project anaandaa au ni nini? Unajua, yani kuna vitu unapata wasiwasi ukakasi. Kuna watu walikuwa wanazungumza Mbosso baada ya kutoka WCB atapotea. Nisiongee sana watu wanaosema Mbosso kushuka na nini, ila ukimya wa Mbosso mimi naamini una vitu viwili. Naamini kabisa project anaziandaa, we don't know, labda kuna project ambazo alikuwa ameandaa na lebo yake ya zamani, nao labda anazirekebisha, we don't know. Lakini mimi sina doubt kabisa na Mbosso. Mimi Mbosso sina doubt naye kabisa. Ni miongoni mwa wasanii bora, wasanii pendwa ambao nina uhakika kabisa kwenye game watasumbua sana kama swala la usimamizi litakuwa vizuri. Na hicho ndio kitu ambacho kinawaangusha watu wengi sana. Mbosso ni msanii mwenye talent sana, alafu ni msanii pendwa. Msanii mwenye talent alafu msanii pendwa. Mimi sina doubt na Mbosso kabisa kwenye swala la kufanya muziki. Ila ukimya wake mimi sijamzoea Mbosso hivi. I don't know, kwa sababu alitoka kuumwa, lakini amefanya show sana. Lakini uhakika kabisa Mbosso kuna kitu anakiandaa. Yaani mimi mtu anayeniambiaga mimi Mbosso atapotea kimuziki baada ya kutoka Wasafi, halafu nafungua ngoma za Mbosso nazitazama nasikiliza. Mimi nasubiri hiyo moment itakuwaje. Kwa uandishi wa Mbosso, ubora wa Mbosso, nasubiri hiyo moment ya watu wanavyosema Mbosso atapotea kimuziki baada ya kutoka WCB. Tusipende kuongea vitu ambavyo hatuna uhakika nao. Quality ya Mbosso ni kubwa sana bro. Nimeona sasa hivi Mbosso anafanya mazoezi ya kuimba live. Na ndio maana nimemwambia kuna kitu Mbosso anakiandaa. So mimi na uhakika kabisa Mbosso comeback yake itakuwa ni kubwa sana. Na miezi miwili hajatoa ngoma toka atoe siku kupenda ile. Hajatoa ngoma na ina views kama milioni 5. Hajatoa ngoma. Lakini ngoma kubwa kabisa ya Mbosso ambayo ilitoka ni Over. Over ndo ambayo ilitoa miezi 6 iliyopita. Ile ndo ngoma kubwa kabisa ambayo Mbosso alitoa miezi 6 iliyopita. Na mpaka leo naamini kabisa nampa show Mbosso nyingi sana. Mimi nawaambiaga wasanii kitu kimoja. Ili uweze kutoboa kwenye muziki, uwe na vitu hivi. Kwanza, kuwa na talent. Talent ni jambo la msingi sana. Pili, kuwa na hela. Hela ni budget, hela ambayo inakutosha kwenye muziki wako. Kuwa na hela. Kama una talent, kuwa na hela kwa sababu utanunua collab. So kama una hela, wewe fanya muziki kwa talent yako, wadau watakuja. Ndio nakuja kwenye point yangu kwa Mbosso. Mtu anasema Mbosso atapotea WCB baada ya kutoka, atapotea baada ya kutoka WCB. Unauliza sababu, unamuuliza why, anasema kwa sababu Diamond alikuwa anawekeza, sasa hivi hataweza kuwekeza peke yake. Bro, wewe kuwa na talent, kwa maana talent yako, wenye hela watakuja tu. Hivyo unataka kuniambia Bongo hakuna wadau wana uwezo wa kuwekeza kwa Mbosso kwa kile kipaji? Hakuna mtu anaweza kajisacrifice aweke hela yake pale Mbosso afanye muziki ndio useme Mbosso atapotea kwa sababu ya uwekezaji. Hilo mimi nalipinga. 2024 ukitaja wasanii wako wote wa bora wakali, wasanii watatu wakali, usimtoe Mbosso. Watatu au watano, usimtoe Mbosso kwenye orodha. Ukitaja waandishi wa nyimbo wakali watatu, usimtoe Mbosso kwenye orodha. Unaona sehemu anapofiti Mbosso eh? So Mbosso kukaa pale, tafasiri yake ni msanii mwenye talent, msanii mwenye potential, msanii promising ambao tuna uhakika atafika mbali. Huenda awamu hii tukamwona Mbosso akaenda juu, akaenda kimataifa. Huenda. Na ndo sehemu pekee ambapo amebakisha my brother Mbosso. So Mbosso utafanya comeback ya kurudi. Sawa, mimi kitu nakushauri, siwezi kukucommand, siwezi kukudemand, Siwezi kukulazimisha kwa sababu mimi na uhakika kabisa katika kitu ambacho WCB walistruggle pia hawajafanikiwa ni kukupeleka wewe kimataifa. Show unafanya Canada, unafanya wapi? Lakini zile show unafanya Canada, Marekani, unafanya na wabongo ambao wako kule labda wa Kenya. Lakini kusema kwamba Mbosso ana mziki wa ushindani kimataifa sio kweli. Mimi katika vitu ambavyo lazima nimwambie msanii ukweli, ajue ni hivyo. Kweli umekaa kimya, watu wanasubiri comeback yako. Watu wanasubiri ngoma yako ya kwanza baada ya kutoka WCB imekuwaje, ikoje, itakuwaje? Hiyo ndio kitu ambacho watu wanakisubiria. Mbosso hapa Bongo utamsikiliza, Kenya atasikilizwa sana, Rwanda, Burundi, Kongo atasikilizwa. Lakini muziki wake kuwa na ushindani. Yaani leo namchukua Ruger huyu hapa kutoka Nigeria, hata kuingia kwenye nomination za Kiafrika bado. Yaani hapo lazima tuzungumze ukweli. Mbosso ni mwandishi bora Bongo, hakuna kitu utatuprove my brother. Lakini muziki wako ukitoka mipaka ya East Africa hauna ushindani. Huo ndio ukweli. Yaani muziki wako hauna ushindani. Sasa kama hauna ushindani, lazima kuna sehemu tujaribu kuboresha. Muziki wetu kweli una struggle. Lakini tutafikaje? Lazima tutafute kolabo ambazo zina nguvu. Sasa hivi Mbosso utatuimbia sisi mpaka lini Bongo? Sisi tunakujua wewe ni mkali. East Africa tunajua wewe ni mkali bro. Tunatakiwa kumove. Tunatakiwa kwenda forward. Kutoka hapa tulipokuwa twende mbele, na hapo ndo utatuprove sisi sababu ya wewe kutoka WCB. Yaani kitu pekee ambacho mimi Mbosso ataniprove na nitamappreciate, nitampigia makofi na nitamwambia kweli ulikuwa sahihi kutoka WCB, ni kumuona Mbosso anaufanya muziki wake kuwa na ushindani kimataifa. Hapo yaani hapo mimi nitakupigia makofi kweli Mbosso, hapo liwini. Lakini kama utaendelea kufanya muziki huu huu ambao unaufanya, there is no reason. Kulikuwa hakuna sababu. Kwa sababu kwenda kimataifa bro, licha ya kutusaidia sisi kutangaza muziki wetu, inakusaidia wewe kutengeneza pesa, kwa sababu kule ndio kuna pesa. So kama hatujavuka kwenda kule, itakuwa tunatuanga maji kwenye kinu. Yaani wewe sasa hivi Mbosso, kama kweli hii comeback yako, kukaa kwako kimya, kuna vitu unaviandaa, andaa nyimbo ambazo zitatupeleka kwenye ushindani wa nje. Bongo hapa nini ambacho sisi tutakuja kuprove wewe ni mkali? Wewe ni mkali. Kufanya muziki wako uwe na ushindani nje ya mipaka ya East Africa. Shindane na hawa watu wakina Ruger hawa. Hawa ndo watu wa kushindana nao. Akina Foka, Focalistic. Yes, you can battle bro. Unaweza ukabattle nao. So mimi kitu ambacho nakushauri my brother, kaa kimya, andaa mawe unayoandaa, comeback yako tunataka tuone improvement kwenye muziki. Mimi na appreciate. Yaani Mbosso katika wasanii watatu waandishi bora, Mbosso niwekee hapo mimi. Weka watu wako wote, niwekee Mbosso hapo. Katika uandishi bora takuweka pale brother katika top 5. Katika msanii bora takuweka pale kwenye top 5. Maana yake ni nini? Huku Bongo shaprove hakuna kitu kipya. Huku hakuna kitu kipya tena Mbosso utatufanyia sisi tushangae. Mbosso mkali, tunajua ni mkali. Yaani kitu pekee tunasubiri utufanyie surprise ni muziki wako kufanya uwe na ushindani kimataifa. Simple. Utafanyaje? Ndio wewe kujiandaa. Hapo hata Diamond atakupigia makofi, ataona yes, jamani katoka kweli, lakini mwanangu kaenda. Sasa hivi anashindana na kina Ruger. Sasa hivi anashindana na kina Asake. Sasa hivi yuko nje, yuko mbele. Yes, you can do that bro. Hata mashabiki watakuheshimu. Ila sio utoke tena huko. Tukiamini Mbosso sasa hivi amekuwa, alafu tunakuja kukutana na muziki ule ule, standard ile ile. Hapo sasa tutampa sifa Diamond na tutampongeza Diamond, bwana wewe lebo yako bwana, msanii akitoka hawezi kujisimamia. Tutasema hicho. Hawezi kujisimamia. Kama utaendelea kufanya muziki wa ule ule, hiyo ni challenge ulionayo my brother. Yaani katika challenge kubwa Mbosso unayo. Na mimi najua ndio maana unahangaika sana, unashindwa kwamba narudi vipi. Challenge ulionayo ni kutuprove sisi Wewe ulikuwa na sababu ya kutoka WCB. Huwezi kutuprove kama unakuja na ngoma hizi hizi, style hii ya over over, style hii ya kupenda. Huku sisi tunajua ni mkali. Yaani lazima sisi utupe sababu ya kueleza kweli Mbosso alikuwa sawa kutoka WCB. Alikuwa sawa. Sio unatoka WCB unafungua lebo, unasaini wasanii wawili au msanii mmoja. Katika kitu na kushauri, usije ukaingia kwenye huo mkenge na wewe ukaja na system ya kufungua lebo. Kwanza wewe mwenyewe unajitafuta, utajipoteza. Huyo msanii kuja kumsomea hutaweza na uhakika huo. Na ndio wasanii wengi wanapojiloga. Na mimi nazungumza hiki, wasanii wengi wakitoka pale WCB wanataka kuleta ushindani kwa Diamond. Why? Yaani why? Why you can even ufanye mziki wako wewe? Yaani wanataka na mimi nafungua label nimuonyeshe. Hatuko kuonyeshana, unajipoteza wewe. Hakikisha mambo ya label achana nayo my brother. Achana na hivyo vitu, si nimefungua label, nimefungua nini? Fanya muziki wako bro, ufanye muziki wako uwe na ushindani. Tena sio ushindani bongo. Bongo ni ushindani ndio. Nje ya mipaka ya Tanzania tutakuona wewe. Yaani mimi utanipa sababu ya kukupongeza na sababu ya kusema kweli Mbosso ulikuwa na haki ya kutoka WCB. Lakini kama utakuja na aina yako ya muziki huu, maisha haya haya, wewe ulikuwa, nakuuliza swali, ulikuwa na sababu gani ya kutoka kule? Nini ambacho kimekutoa kule? Kupata hela ama kwamba na hizo hela unapata wewe? Sababu ni kukuza career yako. Utaikuza vipi? Mikakati yako, strategy zako, promo. Mimi ni hayo tu kwa Mbosso my brother.